Gigy Money ameamua kubadilisha kabisa mfumo wake wa maisha na ameamua kabisa kubadilisha tabia yake. Hii ni kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Nataka nikusomee kile ambacho amekiandika. Maisha yamenifundisha kitu kikubwa sana. Mtu anaweza kubadilika. Mimi mwenyewe najua sikuwa hivi nilivyo leo. Nilikuwa na mapungufu yangu, makosa yangu na njia zangu ambazo pengine hazikuwa sahihi. Leo Mungu ni mkubwa, anapogusa moyo wa mtu kila kitu kinaweza kubadilika. Lakini nasimama nikijua wazi kwamba si kwa nguvu zangu, bali ni kwa rehema na uongozi wa Mungu. Nataka kusema kitu kwa unyenyekevu kabisa. Ndoa sio riziki anayopata kila mtu, ni baraka maalum. Na mimi namshukuru Mungu kwa kunibariki na zawadi hii. Najitahidi kuitunza, kuiheshimu ndoa yangu, kumheshimu mume wangu na kulinda familia yangu kwa nguvu zote. Akawa amemtag mumewe hapo. Kwa yeyote anayepitia changamoto au anayejiona hawezi kubadilika, tambua tu Mungu bado yupo nyuma ya pazia la maisha yako. Akiamua kukuinua, hakuna anayeweza kukuzuia. Sasa ameandika Gigy Money kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na mashabiki wafuasi wakaja kucomment. Nimemwona Maimartha akisema na ikawa ndoa ya kheri kwenu nyote. Mwingine akasema mashallah, leo nikisimama tahajjud nitakuombea iwe ndoa ya baraka kubwa sana kwako insha Allah. Swala la tahajjud ni swala ambayo huswaliwa nyakati za usiku na waumini wa dini ya Kiislamu. Kero Mastori naye ameandika ikawe ndoa njema. Mwingine ameandika mashallah mashallah, Allah akutangulie insha Allah mzikane. Sasa comments ni nyingi ambazo zinamtakia kheri, zinamwombea dua ili aweze kutimiza malengo yake katika njia ambayo ameichagua ya utulivu, lakini pia kuhudumia ndoa. Una mtazamo wowote? Tupe comment yako hapo chini.